Ya siku zako. Ni kweli tunasema ya kwamba Mungu amepanga maisha ya kila mmoja kabisa kabisa, ya kwamba pia maandiko yanasema maisha yetu ni mikononi mwa Mungu, hakika hakika hakika. Lakini pia duniani hii tunayokaa huwa kuna kiumbe kinaitwa shetani. Shetani na huwa ni mtesi, ni adui. Siku zote adui anapanga mabaya. Ni kweli Mungu amepanga mazuri, lakini adui siku zote huwa anapanga mambo mabaya. Mambo mabaya ndio adui anapanga, lakini Mungu yupo, Mungu yupo, lakini shetani yupo, anatenda kazi katika ulimwengu. Na kawaida sisi Ufufuo na Uzima huwa tunalenga laini ile sana, huwa tunalenga laini ile ya kumpiga shetani sana kwa mbio. Isingelikuwa ni shetani, hatungelikuwa vile tulivyo. Adamu na Eva kwenye shamba la Edeni walikuwa na furaha na amani kabisa. Hakukuwa na shida ya fedha, hakukuwa na shida ya mavazi, hakukuwa na dhambi. Lakini shetani alipoingia mambo ikaanza mabaya. Alipoingia tu shetani, ubaya ukaingia. Kwa hivyo mwanzilishi wa maovu na mabaya ni shetani. Aha. Ayubu mwangalie. Ayubu alikuwa vizuri. Ayubu alikuwa vizuri, yeye na mke wake na watoto wake walikuwa wanakula na kushiba, wanamhimidi Bwana, wanakuwa ni mtakatifu. Lakini shetani alipoingia, mabaya kaingia. Mabaya yameingia kwako kwa sababu shetani yupo na ameingia. Kwa hivyo sasa ukitaka aondoke, lazima kwanza umuondoe mwenye kuyaleta ambaye ni shetani. Usipomuondoa mabaya atakaa. Usipompiga shetani atatenda kazi kwako mpaka ataukomesha. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo tunataka tushughulike na kifo kabla ya siku zetu. Nataka nikuonyeshe jambo. Ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya kwanza, kuna jambo tunajifundisha pale ya kwamba Musa amezaliwa. Musa amezaliwa chapter 2, lakini chapter 1 utaona ya kwamba Farao ametoa wito ya kwamba watoto fulani wauawe. Sawa? Ya kwamba mtoto yeyote wa kiume atakayezaliwa wa Waisraeli auawe. Si ndio? Lakini ana target kitu fulani. Kwa hivyo sasa wakati ule watoto wengi wakafa ambao walikuwa innocent, walikuwa hawana hatia, lakini pia walikuwa na ndoto na maono. Watoto wale walikuwa wafanyike vitu. Wengine labda walikuwa wafalme, wengine labda walikuwa magavana, lakini kwa sababu yule Farao kuna kitu anataka cha kwake yeye, adui yule, ya kwamba watu ambao hawakufaa kuuawa wakafa. Sawa? Watu ambao walikuwa wasife wakafa. Watoto ambao walikuwa wasife wakauawa. Kwa hivyo watoto innocent wakachinjwa. Hiyo inatuonyesha kwamba mtu anaweza akauawa kabla ya siku zake. Na hiyo ndio jambo tunalopigana nalo. Wewe usifikirie ni nini. Ajali unazoziona barabarani zinalenga watu wafe kabla ya siku zao. Nikwambie, ndoa nyingi sasa hivi kila taarifa mpaka zinachosha. Yaani hakuna taarifa inakosa ya kwamba sijui mme kaua mke, lakini lengo tu shetani, kuna mtu ana hatima, familia ina hatima, lakini ili mtu mmoja afe si ni makusudi ya Mungu, hapana. Sio makusudi ya Mungu yule mtu afe, lakini ni mashetani yanataka huyu mtu aondoke kabla ya siku zake kwa sababu ya ndoto zake. Majeshi, majeshi yako wapi?
Jeshi ya Bwana
Majeshi ya kupiga majeshi.
ataua kabisa.
Kwa hivyo sasa tuingine twende katika kitabu cha Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili utaona sasa naye Yesu Kristo amezaliwa. Alipozaliwa ya kwamba wale mamajusi Majusi wakaiona nyota, wakaiona nyota na wakajua kwamba kuna mfalme aliyezaliwa. Kwa hivyo sasa wakaifuata nyota ile, na ile nyota wao walifikiria ni mfalme tu, amezaliwa kwa mfalme, hawakujua ni mfalme wa dunia. Kwa hivyo ilipopotea wakaingia kwa mfalme Herode, wakamwambia huku kwako kumezaliwa mfalme, tumekuja kumsubiria. Farao akashangaa, lakini akaangalia vitabu katika unabii akaona kuna mfalme alikuwa azaliwe sawa sawa na vitabu vilivyokuwa vimesema, sawa sawa na manabii. Farao akamwambia, nendeni nyinyi mtafute, lakini mkishampata mpitie hapa mniambie, ili na mimi nije nimsujudie. Kwa hivyo Yesu akazaliwa, lakini Farao lile jambo likamghadhabisha sana, akajua kwamba kuna mfalme mwingine ameingia ambaye atakuja kuni overthrow. Na yeye Farao akatoa wito akasema hivi ya kwamba watoto wote wa umri wa miaka 2 kurudi chini wauawe. Lakini Farao anatenda lile jambo, anamtafuta mtoto mmoja tu, Yesu. Lakini katika ile furukushani ya kwamba watoto wa wana wa Israeli wamechinjwa, watoto innocent wamechinjwa, wamekufa, wamekatakatwa mapanga, lakini mmoja anatafutwa. Wamekufa kifo kabla ya wakati wao, wameuawa kabla ya ndoto zao. Nikwambia, una ndoto, kila mmoja ana ndoto zake. Mimi nazo ndoto, nasema sitakufa. Ndio kila wakati unaona tunapoomba lazima tutangaze hatutakufa, bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai. Kila wakati unasema. Kwa nini tunasema maneno yale? Kwa sababu nina ndoto. Mchungaji Oma ana ndoto, anasema kwamba kabla sijalala kwenye sanduku nitakuwa na miaka fulani, nitakuwa nimetimiza mambo fulani. Haleluya! Kwa hivyo naye shetani sasa upande mwingine anasema ni kweli unasema hayo, lakini mimi nataka nikuondoe kabla ya ndoto zako, nikuondoe kabla hujajenga mega church, nikuondoe kabla hujahubiri Injili. Na mimi leo nataka kutangaza kwa jina la Yesu, kila mauti ya mapema iliyopangwa kwako haitatimia kwa jina la Yesu. Haleluya! Mauti iliyopangwa, kifo kilichopangwa cha mapema, wamepanga ufe ili usitimize ndoto. Na mimi leo natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hautakufa bali utaishi kwa damu ya mwana-kondoo. Na ndiposa neno linasema kwamba hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai. Haleluya! Mashetani yapo kabisa, ulimwengu unatuwinda. Maandiko yanasema, Paulo akasema ya kwamba kila siku ninahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Anapandwa kwenye kitanda, mashetani anasema uweni yule, chinja, chinja yule, chinja yule. Sisi hivyo hivyo, kila siku tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini tunataka tutangaze kwa jina la Yesu, yeyote ambaye anatutangaza kama kondoo wake wa kuchinjwa atachinjwa yeye kwa jina la Yesu. Yeye aliyepanga mauti yetu atakufa yeye, sisi hatutakufa, sisi tutaishi. Haleluya! Kila siku amkapo wewe ujue ya kwamba kuzimu na ratiba yako, ratiba kabisa umechorwa, umeandikwa ya kwamba huyu mchungaji Devu leo ameamka, jaribuni kila mwezao ya kwamba leo pikipiki muondoke. Jaribuni kila mwezao, akipita pita wakora wao wanapigana risasi ovyo ovyo, moja ipitie kichwa. Lakini tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba tunazo ndoto, tunayo maono, tunayo makusudi na hatutakufa. Hakuna mtu atakayekufa kwa jina la Yesu. Na kama utakufa, utakufa kwa wakati wa Bwana, kwa wakati wa Mungu. Lakini hautaondolewa na wachawi, hautaondolewa na mashetani, hautaondolewa na wakora, hautauawa na magonjwa, hautakufa kwa ajali katika jina la Yesu. Tulipokuwa tunaongea na Nicholas, haamini kabisa, anaona ni kitu yeye aje. Si maandiko yanasema Mungu anajua maisha yetu. Nikamwambia Mungu anajua na shetani pia anajua. Shetani wa zamani kuliko yeye, umekuja tu karne hii tuko. Shetani alishiriki zamani zamani. Adamu na Eva wanatinga kwenye Edeni, wanakuta mzee Kibogoyo anajua mitaa yote. Yaani anajua kabisa. Yaani shetani anajua mitaa yote.
Shetani alisikiaga, na ndiposa anakuja kwa ujanja, anamuuliza eti alisemaje? Eti alisema, anajua alisemaje kwa Mungu, naye anawahakikishia, anasema ya kwamba mtakula na hamtakufa hakika. Na Mungu naye anasema mkila mtakufa hakika. Shetani amesikia. Shetani yupo. Usiingiwe na ujinga wa kufikiria shetani hayupo. Kama watu wengine wanaitwa Siloamu, wanaamini kwamba shetani alikufa sijui 1987. Shetani hajafa, yupo. Hukumu yake ni moto ule. Yaani amehukumiwa kabisa, yupo anatenda kazi. Soma Ufunuo utajua yupo. Lakini mimi natangaza ya kwamba utakufa bali utaishi. Haleluya. Nikwambie, Paulo anaposema ya kwamba kila siku tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, anamaanisha hivi ya kwamba kila siku tunatangazwa kama watu wa kuuawa. Ya kwamba ukiamka wanasema huyo uweni, ukiamka kesho wanasema uweni huyo, lakini hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mauti iliyopangwa kwako, kifo kilichopangwa kabla ya siku zako hakitakupata. Hautazika mtu kabla ya siku zake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mipango iliyopangwa, hiyo ndio ujumbe wangu leo, ni ya kwamba hautakufa kabla ya siku zako. Premature death iliyopangwa kwako, kwa watoto wako au kwa nyumba yako, haitatimia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Zangu, kabla ya mega church, kabla ya kuhubiri injili ulimwengu wote sitalala. Kabla, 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 kabla sitalala kwa jina la Yesu. Haleluya. Huwezi ukalala. Shetani. Kwa hivyo Biblia inatuhakikishia kwamba mtu anaweza akaondolewa kabla ya siku zake, kabla ya siku zake. Unaona eh? Kabla ya siku zake. Nikuonyesha andiko tu sasa kwa ufupi. Mungu aliongea, akaongea na watu fulani wanaitwa wachawi, wachawi na waganga. Alafu Mungu anawaambia kwamba wamemchokesha na uchawi wao na hirizi. Kwa sababu gani? Mungu anasema hivi ya kwamba kuna mambo wanayoyatenda, wanawahifadhi watu hai wasiofaa kuishi, lakini at the same time wanawaua watu ambao hawafai kufa. Sawa? Ya kwamba kumbe kuna mtu amehifadhiwa hai, unanielewa? Lakini anafaa kuwa amekufa. Yaani kuna watu kabisa ambao wanafaa kuwa amekufa kabisa kabisa kabisa, lakini wanahifadhiwa hai. Siku moja tulikuwa tunaongea na Bishop Kitheka. Amekaa India sana. Amekaa India. Sasa kule India kuna wale mapriest wa temple wanaitwa guru. Nguru. Nguru maana yake ni master, ama priest. Nguru ni master ama ni priest wa temple wa Kihindi. Akaniambia ya kwamba huwa wale wazee hawafi haraka. Kwa sababu gani? Akishazeeka kabisa huwa anatafutiwa binti mdogo. Kwa hivyo anakuwa anakaa na yeye. Unanielewa? Anakaa na yeye. Ilitendeka even in the Bible. Even in the Bible it happened. Ya kwamba mfalme Daudi amezeeka kabisa. Ya kwamba kazee akafai kabisa. Yaani mzee miaka yake ya kuondoka imefika, lakini wanang'ang'ana kaishi. Kwa hivyo sasa wanaharibu maisha ya binti mmoja anaitwa Abishai. Wanaharibu maisha yake, wanaharibu maisha yake ya usoni kwa sababu ya mwingine. Wanasema mzee amekula maisha yake kabisa, anafaa kulala. Yeye amepiga anasa, amepiga anasa, mzee amepiga anasa. Lakini sasa wakati wa kuondoka umefika. Wataalamu wakasema hapana, sisi tuna utaalamu ya kwamba fanyeni hivi, tafuteni binti mdogo, alafu sasa apelekwe kwa Daudi, awe anakaa na yeye, na huyu mzee hatakufa, atakuwa anapata nyota ya kuishi. Ilitendeka kwenye Bible. Ndio Biblia inasema kwamba nawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu na mmemshinda shetani. Vijana wana nguvu. Ndio wazee wanasema atafutiwe binti kijana mwanamwali ana nguvu. Kwa hivyo kazee hapa Msichana tudogo miaka kama 11 ama 2. Kwa hivyo anakuwa anakaa na yeye azeke. Yaani sijui ni uchawi gani anafanya ya kwamba yeye anaendelea kuwa na nguvu. Yeye anaendelea kurudi kijana. Lakini kale kasichana tu kamepelekwa kule ka miaka 12 kanaendelea kuwa kashosho. Kashoka kabisa.
Ashosh.
Kashoshi kabisa. Ye ni mtaalamu wa Biblia, ni wa kiroho. Yaani kuna uchawi kabisa. Unaweza ukafanywa mtu ambaye hafai kuishi akaishi, na anayefaa kufa akafa, akaishi. Anayefaa kufa akaishi, na anayefaa kuishi akawa ameondolewa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Wacha nikuoneshe. Leo ujumbe wetu ni mmoja, ya kwamba ni kukataa kifo kabla ya wakati. Yaani hata kuomba utaomba hilo neno tu ya kwamba mimi sitaondoka kabla ya wakati wangu, watoto wangu watakufa kabla. Amen. Kwa hivyo sasa nataka nikuoneshe andiko moja, alafu tuombe sasa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Wapo majeshi.
Yakipiga majeshi, yakipiga wachawi.
Naua kabisa. Naua kabisa.
Nasema ya kwamba mmenichokesha kwa uchawi wenu, kwa kuwa mnawahifadhi hai watu ambao hawafai kuwa wanaishi. Unaona eh? Alafu mnawaua wanaofaa kuwa wamekufa, mnawaua wanaofaa kuwa wanaishi. Kuna utaalamu huo. Nataka nikuonyeshe andiko. Naomba mtu mmoja nitafutie kama mlipata hilo neno. Najua nyinyi wasomi wa Biblia. Amen. Amen.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Wapo majeshi.
Yakipiga majeshi.
Naua kabisa.
Ezekiel chapter number 13 verse 17. Nasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Useme, Bwana asema, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuhifadhi hai roho zenu wenyewe? Naona nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haipasi kufa. Unaona, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Sema hainipasi kufa. Sema kwa nguvu, hainipasi kufa.
Hainipasi
Ehe. Anasema hivi, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Naona ya kwamba kuna uchawi, kuna wanawake, kuna wachawi, kuna wataalamu wana uwezo wa kusema ya kwamba asiishi, wana uwezo wa kufanya uchawi wao wakaua, Ukaondoka. Lakini watu wakasema kwamba aliumwa na kichwa akafa, lakini kumbe ni uchawi umefanywa ili ufe. Tumesoma, unaona ni wanawake hawa ni wachawi, wanampaka sadaka za shairi, wanatoa kafara, lakini kafara zao, uchawi wao ni wa kuwahifadhi watu fulani hai na kuwaua wengine kabla ya siku zao. Kwa hivyo utaalamu huo uko, na ndiposa unaona maafa yako kila mahali. Sio kila mtu aliyekufa ambao alikufa kwa mapenzi ya Mungu. Sio kila mtu aliyekufa eti useme ya kwamba alikuwa ni mapenzi ya Bwana. Kuna utaalamu kwenye Biblia. Umeona Biblia inaongea kuhusu wachawi, inaongea kuhusu waganga hawa, inaongea kuhusu hawa wanadamu viumbe, lakini wana utaalamu wa kuua watu, wana utaalamu wa kuroga watu, wakakuwekea ugonjwa wa pressure, pressure ikapanda ukafa. Unanielewa? Wakakuwekea akili tu, wakaiba akili zako, unatembea barabarani tu ukagongwa na gari. Yaani watu wanasema kwamba alikuwa anavuka barabara pasipo kuangalia. Alisoma, alifundishwa na mwalimu wake, look right, look left, right again, cross the road quickly, go home safely. Lakini sasa hivi elimu yake imekamatwa. Yaani utaalamu wa kuvuka barabara yeye amekamatwa, hata haoni. Watu hapo wanahifadhi hai roho za watu. Nasikiliza Biblia inasema wanawinda. They are hunters. They are hunting your soul. They are hunting. They are ni wataalam. They are hunting. Wana mishale, wengine wamebeba kwenye pochi zao, wengine wako mfukoni, wengine uchawi wako kwenye mikono. Waliambiwa kwamba ukimsalimia imekula kwake. Siku moja Baba Gwajima akawa amesema ya kwamba vile alikuwa amepangiwa, akaitwa kwenye mkutano mmoja, lakini kumbe kwenye kile kiti alikuwa akae wametega jini. Unaona? Wametega jini, akikaa ivae imue. Wamepanga kifo, lakini kwa wrong number. Yaani wamesema leo ndio siku ya imagine, ni wanadamu wapo. Yaani wapo kabisa. Wapo kabisa kabisa. Hawataki kuona ukiishi kwa sababu wanaona hatima yako, wanazijua ndoto zako, kwa hivyo wako. Nanyi mnaninajisi, ndivyo Mungu anasema, kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate. Hizi ni sadaka na makafara. Ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Wanaua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Leo tunatangaza katika jina la Yesu, maafa katika nchi ya Kenya lazima yakome kwa jina la Yesu. Yaani hakuna mtu atakayekufa kwa mapenzi ya mashetani. Yaani hakuna mtu atauawa na kumbe ni mipango ya mapepo, kumbe ni watu wanatoa makafara. Kuna wengine kabisa ni makafara zao, kuna wengine ambao ni makafara wanatoa ili watu wafe. Lakini tunaenda kutangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote atakayejaribu kufanya kafara zake kwa lengo la kuua watu innocent afe yeye kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza ukategwa ukafa, lakini hutakufa wewe. Nakupa akili, nakupa huyu ndio shetani anatenda kazi, anatenda kazi. Nimekwambia wakati wa Yesu, Yesu amezaliwa, Herode anatafuta single person, anatafuta Yesu tu, lakini kinatokea nini? Watoto innocent wanachinjwa tu, wanachinjwa tu, wanachinjwa tu, wanachinjwa tu, wanachinjwa tu. Nini? Wanaama Yesu ako wapi? Yesu yuko Misri, lakini wanachinjwa watoto innocent. Juzi kuna kisa kimoja kilitokea ya kwamba kule Shalom Hospital, wale najua kila mtu alijua hicho kisa, lakini wewe angalia hii movie, angalia hii movie tu kabisa. Yaani mtoto amepelekwa hospitalini, unajua mimi naiangalia kwa roho, kwa rohoni kama mchungaji wa umma. Yaani vitu vingine vya rohoni, wewe tu utasema kama daktari, kwani alikuwa mtoto wa kwanza kuletwa Shalom akiwa amechomeka apewe dawa tu za painkiller. Ni mpango umesukwa. Hata yeye daktari naye ajui aliongeza dawa. Yaani hata ajui. Nyinyi ndio mnajua kwamba wataalamu wanasema hapana, hii dawa ilikuwa 20 times Angepewa that is strong painkiller, yaani anapewa 20 times, lakini daktari tu, unanielewa? Lakini kuna mtu ambaye hapaswi kufa, yaani anataka aondolewe, labda kale ndio kalikuwa kagavana ka Machakos miaka ijayo hujui, lakini tu yani tumsukie mpango, yani kabisa kabisa. Ndio ni vizuri ya kwamba hata kama unaenda hospitalini kwanza unapiga majeshi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napoenda hospitalini na wewe unafikiria tunaomba mambo mengine ya kishenzi tu. Sio ya kijinga. Unaposikia kwamba tunamuondoa daktari babia, daktari wakala wa shetani aliye hospitalini, usikutane naye, maana ukikutana naye ni shida. Yaani ukikutana na yeye ni shida, anakuongezea dosi. Lakini wakala wa shetani ameambiwa kwamba kuna watoto hawapaswi kufa, hawapaswi kuishi, wana ndoto, wana nyota, wana maono. Kwa hivyo na inawezekana tu, sio tu kuua, ya kwamba pale kuna nyota iliondolewa, yaani kuna kinyota cha katoto tu kiliondoka. Kuna daktari alikuwa anataka nyota ya kushine, anataka shine kwenye ulimwengu wake wa kazi. Anasema haka ni kadaktari, haka kana nyota, wacha sasa nikafanyie majonjo. Dawa chwa, kameondoka. Lakini ana nyota tayari. Sio kama unaombea watoto wako, waombeage, bandika mikono, kama sio mikono miguu, kama sio kalia, wewe ndio utajua namna gani, lakini ombea mtoto Bwana. Haleluya. Anaombea kwa jina la Yesu. Hata shuleni asikutane na mwalimu kibwengo. Anasikutane, naweza kukutana yani shule tu, na kuna walimu kibwengo tu. Kuna mjadala juzi umeletwa kule Kisumu. Kule Kisumu. Unasema huyu mwalimu mtu ama shaitani? Ana akili gani huyu kwanza? Yeye mbona sasa si mtu. Mtafunga mpaka atafia jela, lakini si mtu. Amen. Kwa hivyo sasa kuna utaalamu huo. Kuna utaalamu huo. Daudi kuna maombi mengine aliomba kwenye Biblia. Akasema nao waovu hata nusu ya siku zao wasifike. Daudi anasema watesi wale ambao wanatesa maisha yangu siwaombei waishi. Kuna mwimbaji alisema ombea adui yako aishi siku nyingi, ili ukibarikiwa jionee na macho. Hata jionee na macho ni unapoenda kubarikiwa naendelea kutumia uchawi, utapooza tu. Yaani unanunua gari anasema hiyo uendeshi miguu pi. Unanunua ingine anasema sasa ndio usiendeshe macho, unalogwa macho. Daudi alisema maadui zangu wanaonifatafata hata nusu ya siku zao wasifike, yaani zikatwe. Haleluya, waishi kuota. Hey, wewe tu ni wewe tu, yaani wewe tu ni wewe unaimba huo wimbo tu. Yaani sijakuelewa, ni wewe tu, tumekuachia wewe. Wewe imba tu. Wewe imba tu wewe. Ombea adui yako aishi siku. Wewe atakuloga. Yaani oh. Yaani kabisa, imagine. Yaani ameloga. First born ameondoa pili, first born ameondoka. Unasema haina shida. Imeandikwa ukipigwa pande hii, peana pande hii. Analoga wa pili. Pili, nasema ombea adui aishi siku nyingi. Utabarikiwa lini? Wewe unajua wewe. Atakuondoa. Na mimi na hiyo nyimbo nikaibadilisha sasa. Si unajua kuna kitu kinaitwa remix. Na mimi nikaifanyia remix. Nimeifanyia remix. Unataka nikuimbie? Au ndio unangojea? Okay, inaimba hivi.
Nangojea bwana.
Ombea adui yako akufe kwa haraka, ili unapobarikiwa asilete usumbufu. Anyway, sawa. Unajua iko hivi, nikwambie kabisa. Kama Daudi anasema siku zao wasifikie nusu. Yule mtu anayekuroga uwe maskini. Lakini unajua siku moja Bwana atakuja tu, acha aendelee kuniroga tu. Atakuroga, atakuroga, alafu ataona Watasema ya kwamba unasumbua, kufa atakuwa. Unajua ulimwengu uko hivi, umebadilika. Inaitwa fight to the death. Only the strong will survive. Yaani dunia hii kupigana mpaka mwisho. Wenye nguvu ndio wanastahimili, wenye nguvu ndio wanaachwa. It's a fight to the death. Only the strong will survive. Sasa wewe unasema haina shida. Wapo. Yaani wanahifadhi hai roho ambayo unajua, kumbe kanishangaza, kumbe kuna mtu ambaye hafai kuwa hai. Anasumbua watu, anasumbua makanisa. Anasumbua kanisa, hafai kuwa hai. Anasumbua familia yako, anatesa. Oh, hawajasoma wote, imagine kuna watoto 6, alafu wote ni mzigo, wote wamelogwa, wanaishia standard 2. Yaani wamelogwa wote standard 2, alafu unaenda kumwombea aishi siku nyingi. Alaani auzuiaye upanga wake kumwaga damu. Kwa hivyo sasa kuna utaalamu huo. Namalizia sasa ya kwamba tunataka tufunge kitu kinaitwa premature death, kifo kabla ya siku zako, kabla ya wakati wako kabisa. Kama kuna mauti iliyopangwa iondoke mapema, ipave the way ili upite uende ng'ambo kwa jina la Yesu. Sikiliza, Yesu alikuwa na hatima, na siku zote Yesu ingekuwa hana destiny yoyote angekufa mapema sana. Kile kitu alijaribu ni kumuua kabla ya msalaba, lakini siku zote mwanaume yule ambaye ni Mungu alikwepa. Mwingine alitumua mbio akasema mawe sifi. Bado alikuwa anautazamia msalaba ili ulimwengu uokoke, lakini shetani anajua akiingia pale nimekwisha. Kwa hiyo nifanyeje? Ya kwamba baharini, chafueni bahari, chafua kabisa, yaani kabisa kabisa. Anataka avuke, si anataka kwenda kukomboa mtu, chafueni bahari ili aishie huko, ili ndoto zake tuzime. Hiyo ndio ilikuwa kusudi, ni kuzima ndoto ili afe kabla ya wakati wake, kabla ya msalaba. Maana walijua akifika msalabani ulimwengu utaokoka. Kwingine tu kabisa wanaume wanasema oye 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 mawe oye. Yesu akasema hamwezi kuniua kabla wakati. Maana anasema alipita katikati yao. Kuna mtu mmoja alijaribu Kenya kupita katikati yao akamuona. Alikuwa amesema nitapita katikati yao, lakini tu wakati amepenya akaonekana, hakupita. Lakini Yesu alipita katikati yao kwa sababu nini? Alijua kifo sio kile. Hii kifo cha mawe sio kile kabisa. Sio kile. Yesu maisha yake, soma wewe uone, alikwepa mpaka Mungu alimkwepesha kifo cha kabla ya siku zake. Ya kwamba Herode anachinja chinja usiku, baba anaambiwa fanya hivi, chukua mtoto wako, kimbilia Misri, kimbilia Misri, kimbilia Misri, maana wanatafuta mtoto. Si alikuwa tu Yesu ni kufa tu, si angekufa saa hiyo, lakini Mungu anasema hapana, bado siku zake bado. Wewe usife kabla ya siku zako. Nikwambia una ndoto, unayo maono, sijui. Kila mtu hapa ana ndoto zake. Wengine wanasema kwamba nikimaliza university nitakuwa na kampuni zangu. Bado usife kabla ya wakati. Wengine wako tu form 4, wengine ndio tumeanza maisha. Maana unajua anasema life begin at 40, hata hujafika 40. Hapo unataka uondoke, usiondoke. Sema siondoki. Sema sipaswi kufa. Ndio ulimwengu tuko. Yaani kaa macho tu. Yaani ukondoe macho tu ulimwengu kabisa. Unapotoka asubuhi na mapema, mambo yako mengi, wewe unapiga roho ya mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi natoka naenda shughuli zangu na jioni nitarudi hapa hapa nikiwa mzima, nikiwa na afya yangu, sitakufa. Mambo tu yapo mengi ya kuwaua tu watu, mambo yako mengi kabisa. Yanataka waondoe watu wa Mungu kabla ya wakati wake. Yanataka watu ambao wana ndoto za mega church wafe kabla ya mega church. Wengine wana ndoto za makampuni, Wanaokusubiri wanasema jamani, wanaombaga. Wanasema Baba, naomba tu umuinue mtu mmoja afungue kampuni hapa angalau niajiriwe. Sasa ni wewe. Ukifa kutakuwa na watu milioni 5 jobless miaka ijayo. Na unataka ulale. Usilale bwana. Wewe kifo wewe songa. Enda mbele, enda huko. Kaenda. Haleluya. Huwezi ukafa kabla. Nikwambie ukweli. Wameona ndoto. Wameona nyota. Kile kinachowafanya watake ufe haraka, wale wachawi ndio mawakala wa shetani. Ndio leo tunawapiga kila siku. Sasa wewe kama Biblia inasema ya kwamba kila siku, sasa wewe utakosa kuomba kila siku alafu utoke huko. Kama Bwana anasema kila siku nahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kila siku, kila siku, sio kila mwezi. Every day we are counted. Kwa hivyo kwenye orodha ya wanaotakikana kufa, you are there. Kwenye orodha ya shetani. Lakini huwezi ukafa. Lamentation 3:22 inasema hivi, it's only because of the Lord's great mercies that's why we are not consumed. Kwa neema za Bwana hatuja na hatuangamii, siangamii. Haleluya. Hatutakufa. Hakuna mtu wako atakufa. Hakuna mtu wa familia yako atakufa. Lazima watimize ndoto zao kwa jina la Yesu. Mauti iliyopangwa tunaifyeka na kuinyongelea mbali kwa jina la Yesu. Kifo kilichopangwa, siongei kifo cha biashara leo. Mimi naongea kuhusu kifo cha kimwili kilichopangwa. Na yaani usiseme kama Pastor David unajua alikuwa anaongea kuhusu kifo cha biashara. Leo siongei kuhusu kifo. Nasema ya kwamba kifo cha kimwili kilichopangwa cha kukuondoa kwenye ulimwengu huu. Yesu alituweka ulimwenguni akiwa na kusudi. Unajua Baba, nichukue vile nilivyo. Wewe wapi? Wewe unataka kwenda wapi sasa? Mbinguni wapi? Unajua wewe? Nikuje huko kwako. Hujui. Subiri, alisema ya kwamba nimeenda kutengenezea makao. Lakini makao yakiisha nitakuja kuwachukua. Sasa unajua unataka kwenda hujui, utapotea njiani. Wewe utaenda wapi sasa? Yeye ni kama mtu ya kwamba pale stage. Kipo pale stage. Naambia njoo. Njoo pande hivi alafu. Acha maelezo mengi. Nenda mwambie simama papo mulika mwizi. Kwa sababu utamuelezea atapotea. Utafanya kazi kubwa. Simama hapo mulika mwizi na kuja kuchukua hapo. Si ndio eh? Mtu mmoja alikufa kabla ya wakati, anaitwa Lazaro. Alikufa kabla ya siku zake. Ni kweli kama umeokoka ukifa kabla ya siku zako, ya kwamba utaenda mbinguni kama umeokoka tu. Umeuawa lakini umekufa kama Abneri. Mpaka Daudi anamuuliza Abneri, mbona umekufa kifo cha ujinga? Daudi alikuwa na maana hivi, Abneri wewe umeshakuwa mwanajeshi. Wewe ulijua ya kwamba Yoabu ni adui. Ndio mnaitana kehemu, wewe njoo nikwambie kitu. Wewe ulikufa, wewe alimwambia umekufa, mbona umekufa kama mjinga? Kuwa na akili. Mungu anataka uwe na akili. Alikuwa anamaanisha Abneri, wewe na wewe ulikuwa wewe ni mwanajeshi. Wewe ulikuwa jemedari kama huyu mwanaume, ni kukabiliana. Yaani adui yako asikuite hapo atuongee. Tuongee hapa kanisani. Tumaliziane hapa, lakini akikuta pale nje. Abneri, Abneri ti kaondoka. Daudi anamuuliza umekufa kama mjinga. Nafikiri siku zake bado hazikuwa zimetimia, lakini akafa kama mjinga. Kama mjinga tu. Watu wengi wamekufa kabla ya siku zao. Lakini leo natangaza wewe hautakufa kabla ya siku zako. Kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako tumtolee Mungu sasa. Shika sadaka yako tumtolee Mungu. Kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Nataka tumtolee Mungu kwa jina la Yesu.
Katika Biblia kila sadaka ilikuwa na kitu kinaitwa jina. Kwa hivyo ukitoa sadaka unaiunganisha na ujumbe wa siku hiyo. Unasema sadaka hii naiunganisha na ujumbe huu ya kutokufa haraka, kutokufa kabla ya siku zako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hautakufa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya sadaka hii, naomba uibariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sadaka hii inaiunganisha na ujumbe wa siku ya leo. Watu hawa hakuna hata mmoja atakayefiwa au kukufa yeye mwenyewe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu wataishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu katika nchi ya watu hawa. Katika jina la Yesu hawatafiwa kwa namna yoyote. Premature death na ishinda kwa jina la Yesu. Amen.
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Kama wewe.
Naomba tusimame. Tuendelee.
Oh, nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe, mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Tunaimba
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Yesu, tunaimba
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
mwenye nguvu kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
mwenye nguvu kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
tunaimba
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Jehova, tunaimba
Hakuna kama wewe.
Yesu, Bwana wa mabwana.
Amen. Tunataka tuombe sasa. Mungu awabariki sana. Tunataka tuombe na tunataka tushughulike na premature death. In Kenya kuna pepo limeibuka, watu wanakufa ovyo ovyo, wengine wanauana, wengine wanajinyonga. Sio vifo vya kimungu, ni shetani anazima ndoto za Kenya. Kuna mtu mmoja tu kwa hao ambaye ndiye angetukomboa, ambaye ndiye angeleta ukombozi kwenye familia hiyo, ndio angeleta mwanga kwenye familia hiyo, lakini wamemuua ili muendelee kukaa gizani. Na sasa hivi nakwambia hivi, Paulo anasema tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Every day you are counted. You are counted. Leo tunataka tuipige roho ya kifo kabla ya siku zetu kwa jina la Yesu. Amen. Ni wangapi wako tayari? Ni wangapi wako tayari? Ehe. Usikae baridi baridi. Yaani unajua kuna baridi, achana baridi. Achana baridi. Tunataka tuombe kila mtu, si kuombewa. Si kuombewa, ni uombe wewe mwenyewe useme katika jina la Yesu Kristo, mimi David Mwangi wa Muriithi ninakataa kufa kabla ya siku zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawezekana wametega kifo, yawezekana wamepanga nife na ajali, nife kwa uchawi, niuawe na chakula, niuawe na nyama unanielewa? Wamepanga. Lakini leo ukiomba kifo kinapigwa na kushindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Proverbs 18:21. Mauti na uzima zi katika ulimi wako. Life and death is in your tongue. Hapa kuishi kwako miaka mingi, kuongea tu, sitakufa mimi, lazima nipige 120. Ni kweli watu watakuona kichaa, lakini ndio hivyo kichaa, vichaa ndio hivyo sasa. Unataka kuwa noma halafu kuwa kichaa hicho anasema miaka 120, kwani kuna nini? Kwani vibaya? Hapana, hawafikishi. Hawa hawafikishi, sio kwani wao ni nini? Mimi nitafikisha sasa. Hawa hawafikishi kweli, lakini mimi si nitafika. Si mimi na imani hiyo. Wewe ni wewe.
Uzima uko ndani yako. Nakwambia hivi ili ukiomba unielewe, ili uombe kwa uelewa. Tunapambana na vifo vya mapema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kuanzia sasa natubu dhambi zangu na makosa yangu niliyoyatenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kinywa changu ukitakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, navaa silaha kwa jina la Yesu. Kinywa changu nakigeuza kuwa mwali wa moto, kuwa upanga, kuwa uzima kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mauti na uzima zi katika uwezo wa ulimi wangu. Leo natangaza uzima kwa jina la Yesu. Ninatangaza kifo kilichopangwa ili nife kabla ya siku zangu, kabla ya ndoto zangu, kabla ya maono yangu. Nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti unayenyemelea maisha yangu, familia yangu, nyumba yangu, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kufa kabla ya siku zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enda mbele za Bwana sasa, anza kupambana na kifo kile kimepangwa cha wewe ufe kabla ya siku zako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba Mungu mwenye enzi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo na kwa silaha zote za Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, hatima nzuri kwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Na silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka wa kuagiza ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa nafanya vita na roho ya premature death katika jina la Yesu. Mauti ya mapema, mauti ya kabla ya siku zangu iliyopangwa na ikataa kwa jina la Yesu. Nafanya vita na wewe roho wa mauti, na wewe roho wa mauti uliyepangwa, uliyetumwa kwangu ili uniue, irabo shakapa erabababa yandakapashakapa, nafanya mashambulizi kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe roho ya kifo na kufunga leo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yandababa erabababa yakapashakapa niyamamamamama, you premature death, nafunga leo, nafunga premature death kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza kama mashetani wamepanga vifo vya kabla ya wakati kwenye maisha yangu, au kwa watoto wangu, au kwa mke wangu, au kwa mume wangu, au kwa wazazi wangu, au Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paulo akasema ya kwamba kila siku tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, nami leo natangaza, najitoa kwenye orodha ya watu wa kuchinjwa, kwenye orodha ile ambayo imeandikwa na wachawi na waganga na wanajimu na wasoma nyota, wameandika orodha, wameniweka na jina langu, lakini leo nakataa, nalifuta jina langu kwa damu ya Yesu, naliondoa jina langu kwenye hiyo orodha ya watakikanao kufa kwa jina la Yesu, naliandika kwa damu ya mwana-kondoo kwenye orodha ya wanaoishi na watakaoendelea kuishi kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Hatutakufa bali tutaishi, tutasimulia matendo makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu yeyote aliyekuwa amepangiwa kifo, hatakufa, ataishi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kifo kilichokuwa kimepangwa na mtu yeyote, mchawi yeyote, I now declare and decree in the name of Jesus, back to the sender in the name of Jesus. Back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender. Wewe kifo, yule aliyekutuma nenda kamkamate, nenda kamuue yeye. Lakini sisi hatutakufa, tutastawi na kuinuka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni uhai na ni uzima. Mungu, inawezekana mashetani yalikuwa yamepanga mtu mmoja afe au afiwe, lakini tumefunga hiyo milango na madirisha. Hakuna kifo, ni uzima na uhai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, naombea watu wako na nena uzima, waishi miaka mingi, waishi siku nyingi. Inawezekana kuna mtu alijinenea kufa, akasema yeye ningekufa. Baba, huyu mtu ana familia na ana watoto, lakini alisema ya kwamba anataka kufa. Hata kufa, ataishi, alee watoto wake, akae kwa ndoa yake kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atakufa na hakuna mtu atauawa. Kila mtego, kila shimo la mauti lililopangwa au kuchimbwa na lifukia, na kila mtego uliotegwa na uvunjike kwa jina la Yesu. Mitego ya kifo ivunjike kwa jina la Yesu. Mitego ya mauti ivunjike kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, tangaza uzima na tangaza afya na maendeleo katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo na waombea walioko online kuanzia sasa, natangaza kuishi, natangaza maisha marefu, miaka mingi, hawatakufa kwa jina la Yesu. Kifo na kiondoa na kifunga kwa jina la Yesu, waishi miaka mingi katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Shalom, shalom, shalom.